To matters business, where the Treasury has allocated an additional 10 billion to the Hustler Fund as it targets expanding its offering beyond personal unsecured loans. We now join our business reporter Vivian Sifuna.
Treasury Cabinet Secretary Njuguna Ndung'u said 11 billion has been invested in the revolving fund out of the total budget since it was rolled out last November for individual borrowers before being opened up for groups in June. Some businessmen in Bungoma County say the loan given to them is not enough, though they say it has helped them to grow their businesses and call for the government to add them time to repay the loan.
Majina ni Stanislaus Haemba Wafula, mfanyabiashara hapa Bungoma, nauza matunda. Mi maoni yangu kuhusiana na mambo ya Hustler Fund ni kwamba ile ya kwanza ilikuwa nzuri, lakini muda ambao tulikuwa tunapewa ndio kurudisha hiyo pesa ndio ilikuwa muda mfupi.
Some say the Hustler Fund loan did not help them, claiming the amount given to them is not enough.
Kwa majina najulikana kama Stephen Abango Kimoko kutoka kaunti ya Bungoma. Mimi kama mwanabiashara kwa upande wa Hustler Fund sioni kama inanisaidia kitu chochote, kwa sababu ukichukua kama shilingi, ukiweza apply hiyo loan ya Hustler Fund inaweza chukua kama wanaweza kupatia kama shilingi 500. Kwa hiyo shilingi 500 unapotumia hiyo shilingi 500 sioni kama inanisaidia kwa nyumba yangu, sababu kama lunch pekee yake kwa nyumba yangu natumia shilingi 300. Haya, ukienda supper unatumia 350. Hiyo pesa imeshapotelea mbali na Hustler Fund.
Most businessmen in Bungoma County say the loan did not have a positive impact on their businesses. Vivian Sifuna reporting for Tandao News Outlook.